Kwa siku ya leo nimeona kuna mambo nyeti, nikasema ni mzuri kama kiongozi niweze kuangazia kwa watu shida ambayo tulio naye, na nimesema mara mingi sana, nimeambia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, and I want to tell him now, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ile mambo unafanya ni mambo ya kugawanya nchi hii, kwa sababu nikirudi kwa historia, baba yako alikuweko, the late Kenyatta, very powerful, lakini hakuacha kama amefanya decision ni nani atawachia kiti yake ya rais, kwa sababu kiti ya rais inakuwaga ni ya raia ya kuchaguliwa kidemokrasia. Sasa alipokuwa anaangaangaa baba yako kufikiria kutafanywa namna gani kubadilisha katiba, atawachia nani, Mungu akamchukua kama hajaangazia ni nani atawachia. Hatuwezi kusema tulifurahia kwa yeye kutuacha, lakini aliondoka. Na ile mtu alikuwa anapigwa sana wakati huo ni Moi, lakini kwa sababu ya mpango ya Mungu, Moi akapata kiti kwa njia ya rahisi sana, bila kuwa na mvurutano, umwagikaji wa damu, hakukukua chochote, na Moi akapata kiti. Moi akaendesha. Alipofika yeye anataka kuondoka, akawachia, akasema atawachia Uhuru. Nchi ikagawanyukana mara mbili. Uhuru Muigai Kenyatta, I'm talking to you now, listen at me. Wakati Moi alisema ni wewe peke yake, kusema ni wewe, nchi ikagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Nchi ikagawanyika mara mbili. Kina Raila Odinga, wengine kina Vice President, wote ikapasuka, kina Kalonzo ikapasuka. Mimi nakukumbusha, kwa nini wewe uangalie historia? KANU ikagawanyika mara mbili na KANU ikaanguka, haukupata kura. Ruto akiwa pande ile, wakiwa na Raila Odinga, in fact walishinda kura, lakini mnajua vile ilifanyika. Raila akaiba kura kwa shamba, Martha akaiba kura kwa store. Watu ya Kenya tukakufa hapa Nakuru na Rift Valley tukakufa. Nataka kukuambia hivi, baada ya hiyo Kibaki alipochukua hakuacha amesema ni nani anawachia. Aliiwacha peacefully na akaiwacha ikiwa na Wanakenya wote wameungana, wako pamoja, na ukachaguliwa. Na watu walikuwa wanasema hakuwezi kuchaguliwa Mkikuyu tena, lakini watu hawakuangalia ukabila wakakuchagua. Saa hii you've been history of this country. Historia ya nchi yetu ya Kenya utakuwa ndani yake. Wewe umegawanyisha Kenya mara mbili. And if you don't hear, listen. Na uangalie watabiri wa kuweza kuambia ile mambo wamefanya makosa. Sasa juzi one una dictate. Unasema wewe ile mtu unaona anafaa utawachia ni Raila Odinga. You have no business, Your Excellency, you have no business ya kusema nendo watawachia. This is not the family of Kenyatta. This is about the country of Kenya where there is democracy, na unajua kuna katiba. Unaanza kutoka kwa katiba, unaanza dictating. You are the worst dictator we have never got in Kenya. And I will tell you that openly. And I'm not telling you that because I hate you. I'm telling you to help you. Ile njia unapita, you are naked. Sasa umepinduka, unasema ni Raila. Let me tell you, umegawanya nchi hii mara ngapi? Mara mbili. Definitely. Saa hii umeenda Azimio. Wewe mwenyewe chama yako Jubilee imekufa. Umekataa na siku ya mazishi, lakini it is dead. Ukakimbia Azimio. Azimio, I'm telling Raila Odinga, hii siasa yako na Ruto ingekuwa kali sana. Lakini nao tunafurahia kwa sababu Uhuru anakupeleka nyumbani. Let me tell you, saa hii Ikiwa Azimio itaweza kushinda, which is not what I'm saying, it is just my projection of saying, kama ataweza kushinda, Azimio ishinde. Pande ya Ruto na sisi wote pande ile ingine, we shall stay blaming you, you went on one side. Kwa hivyo nchi haitakuwa imepasuka mara mbili. Raila Odinga akishindwa, ile naona saa hii unampeleka kushindwa. The end of the day, I want to tell you, itakuwa ni kilio ya Wanakenya, kwa sababu wataanza vita ya kusema isipokuwa ni Uhuru aliinterfere na siasa yetu ya Azimio tungeshinda. Lakini already now I want to add you, Raila Odinga, you are not adding the vote, you are losing. Because of what? Listen at me. Saa hii Kenya wameumia sana. Mafuta imeenda juu, chakula imeenda juu, petrol nasikia sasa tena imeenda juu zaidi, unga, sabuni, kila kitu imeenda juu. Raila Odinga, alafu huyu mtu yuko naye na ndio wako kwa serikali na ndio nasema ni advisor wako, na yeye ulikuwa unamuadvise. Kwanza kama umemuadvise, amefanya chakula iende juu na mambo iende juu sana. Na kama naye Uhuru anasema atakuwa advisor ya Azimio, at elder of Azimio, utabeba mzigo ambaye sio yako. The problem we have in Kenya today, yote tunaweka kwa Azimio, kwa sababu the chief advisor, the people are in together in the bedroom ni Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. So all the problem ile wana Kenya muko naye leo imetolewa kwa Jubilee, ikabebwa na magari yote ikapelekwa kwa Azimio. So Azimio, they will not survive, kwa sababu Kenya will not like to hear ati wataendelea na shida zingine, hawatataka kusikia hiyo. So he is making you lose. Na tena nikwambie, nobody in Kenya will agree the dictatorship ile iko na Uhuru Muigai Kenyatta iendelee. Nobody will stand that dictatorship. Use a lecturer, just a lecturer or university lecturer, with the power you have, rais wa Kenya, mkubwa wa majeshi ya Kenya, unasimama kwa media kupigana na lecturer. Lecturer ati atakuona uko na siku 30 na utaenda na yeye. You dictated. Na mkubwa wa university hiyo, he was following the procedure, not dictatorship. Kuna procedure ya kufanya kama ni kugawa shamba, lazima bodi ikae chini, lazima consent ipatikane, lazima solution ipatikane. Inaitwa public participation. You have ignored all those, you just want to dictate. Sasa umepiga yeye na ulisema within 30 days atakuona, na umevuta yeye kazi. Ni wananchi gani watakubali kupiga kura kwa Azimio kama sasa ati elder wenyu na advisor ni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye anavuta watu ovyo ovyo without any reason? Na tena nikuulize Uhuru Muigai Kenyatta, sisi wa Kikuyu tulikufanya nini? Ni nini tulikufanya wewe? Kwa sababu kazi yako ukisikia pahali Mkikuyu iko ni kubomoa, ni kubomoa, ni kupiga. Umepiga mzee lecturer ambaye amesimama na katiba na sheria, unampiga hadharani ikionekana na wananchi wa Kenya. Then mtuambie ati watu wapigie Azimio. Azimio itazimia kwa sababu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Nobody will agree to hear that. Hiyo mambo unafanya ya dictatorship. And I also to ask you, hii dictatorship imeanza kwa damu na kwa familia. Na mimi naulizaga mara mingi sana. Familia ya Kenyatta hakukuwa na wajukuu na masemeji na familia hakuwa naye, because you never hear even one walimalizwa na pandi moja. Pandi ya mama peke yake, hiyo ndio utasikia ina dictate, ina work mpaka leo. If they finish the family, wewe mwana Kenya, these people watatumaliza. And I think where Uhuru have reached, kama atasimama na kuambia lecturer kama huyo, utaniona, I have 30 days and I will deal with you, na tutaenda na wewe, then that means hata akiingia Azimio, Kenyans, huyu rais atatupiga risasi, atatuua sisi wote. That is his road. Kwa sababu hiyo uchungu wako naye Ya kudivide Kenyans na kushika mtu kama huyo lecturer na kupiga namna hiyo, he is going to finish this country. You are the president. Mambo ya COVID billionaires ulisema 21 days. Wakati ulikuta familia yako iko ndani, you stopped, you did not talk about it. Unataka tu pahali uko na interest, shamba ya university ikatwe kwa njia ile unataka wewe mwenyewe, ili familia ibenefit kwa partnership ya ile watu umetoa nje. Leri ilikuwa the same, you did the same. Kila kitu, you are everywhere. Wine and spirit unajenga huko kwako, kila kitu ni wewe. Let me tell you, to be so greedy do not take you anywhere. Kubali Mungu amekubariki na familia yako, mtosheke na ile kitu mnaye. Don't press Kenyans the way you are. Unapiga Ruto, unampiga hata kila pahali, huyu huyu anazungumza kila pahali, wewe uzungumuzi, wewe uzungumuzi, unazungumza mambo ambayo ni ya uchungu zaidi ya kuumisha watu. Ruto ana familia, Ruto ana supporters wake. Kwa hivyo ile vita unampiga inahusu watu wengi sana, mpaka wewe kufika kusema ati kama ulimnyang'anya bibi, your own statement as a president, ati kama ulimnyang'anya bibi aende akatafute bibi mwingine. What a statement as a president! What a statement! Hata mtoto ajae at 18 years he cannot say the statement you are saying. I think we did a wrong mistake. Na Ruto hata unakubali kutubu kwa sababu wewe ulituwekeza huyu mtu, haukumpima mzuri. Huyu mtu amekuja kutumaliza na atamaliza kila mtu na atawacha nchi hii imemwagika damu. Mnakimbiza, unajaribu kudictate mpaka IEBC. IEBC, I'll tell Kenyans, kama mwananchi wa kawaida wa Kenya, kwa nini inakuwaga tu pande ya ODM ndio Azimio? Ikifika tu wakati ya uchaguzi mnaanza kupiga IEBC. Why? Ikifika tu. If this government want the serikali yenyewe na viongozi pia wa vyama tofauti zote, if we wanted we have a good election, mungepea IEBC pesa za kutosha, wafanye preparation yao early enough, but you did not do that. Saa hii mnakimbia kulaumu IEBC na mnapea hawa dawa kama kafino, pesa kidogo kidogo. How do they prepare themselves even to order the papers? How do they do it?